Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu na kukutia moyo mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Mimi nimeendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako. Wewe ambaye naye kuona kila siku unaendelea kuwa rafiki yangu. Maelfu na maelfu wanazidi kuongezeka kila siku katika televisheni yetu hii, TV yetu hii, channel yetu hii. Maelfu na maelfu ambao walikuwa wakitafuta wapi watapata namna ya kusikiliza injili yenye ukombozi katika nyakati hizi za mwisho, injili ambayo inaponya mwili pamoja na roho, haikuachi tu katika roho yako, manake inaponya katika sekta zote, inakuponya kuanzia mwilini, inakuponya rohoni. Unajua ukiponywa rohoni umepona mwilini. Kwa hiyo injili hii ina baraka tele, na ninajua watu wengi wameendelea kuchukua linki hizi, wamezisambaza kwenda katika sehemu mbalimbali, na mwisho wa siku watu ambao walikuwa wanatafuta kwamba tumpate wapi mtumishi huyu, basi anapopatikana ili aweze tumege mkate kwa pamoja, maana ni ujumbe ambao amepewa, ni ujumbe wa nyakati za mwisho, ni ujumbe wa kukuamsha kutoka usingizini katika giza uamke. Najua sasa ndio maana nimeona kwamba watu wengi wameendelea kumiminika kila kunapokucha, maelfu na maelfu wameendelea kujiunga katika channel hii, katika TV hii, katika nafasi hii ya kujifunza neno la Mungu lenye uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Na mimi ninayo furaha sana katika siku ya leo, niko katika nchi ya Tanzania na Mungu amenipatia neema na uzima kabisa. Sasa nichukua nafasi hii, baraka za Mungu bado zipo, mlango wa rehema bado haujafungwa. Unajua, nataka nikwambie kwamba watu maelfu na maelfu ambao wameendelea kujiunga hapa pia wameendelea kutoa shuhuda mbalimbali. Natamani siku moja nije nichukue nafasi hii kuleta shuhuda hizi, jinsi Mungu alivyowatendea watu katika kushiriki katika huduma hii. Nitasoma shuhuda za watu mbalimbali, sitawataja majina, lakini nitakusomea shuhuda za watu jinsi ambavyo Mungu amewatendea katika maisha yao kupitia huduma hii, baada tu ya kushikamana pamoja nami. Wapo watu ambao hawana cha kutoa, lakini wamemtumikia Bwana pamoja nami kwa njia ya kuniombea. Wapo watu ambao wamemtumikia Bwana kwa namna tofauti tofauti, lakini wapo ambao wameendelea kumtumikia Bwana kwa njia ya kutoa sadaka zao, kuchangia huduma hii, namna ya kuwezesha huduma hii isiwe na uhitaji. Nyumbani mwa Bwana kunapokuwa kuna ukamilifu, ndipo baraka zako zinaonekana kwenye maisha yako. Wapo watu wengi wamefunguliwa, wapo watu wengi wamebarikiwa, wapo watu wengi walikuwa hawana amani, wamepata amani. Nitakuletea shuhuda, shuhuda za ajabu zenye uzito kabisa. Watu wamemwona Mungu. Onjeni basi muone nanyi Bwana Yesu ni nani? Ni mwema. Nataka nikwambie kwamba Yesu nimemuonja mimi. Nilipoonja kwa Yesu Kristo, hakika nilikimbia kwa shetani, na ndio maana niko hapa, nina ujasiri wa kukuletea habari zake, kwa sababu yeye ni mwenye uweza na mamlaka. Faraja yake si kama ya mwanadamu. Akianza kukufariji, nataka nikwambie utasikia baridi ya kipekee. Unajua faraja ya Mungu, unaweza ukawa kwenye msongo, lakini atakapoanza kukufariji utasikia raha ndani ya moyo. Mwanadamu anaweza kukufariji dakika mbili tatu, lakini ukitoka tu, ukatoka eneo lake, utajisikia tu ule ukiwa. Lakini Kristo akianza kukufariji, nataka nikwambie amani mpaka unaenda kupitiwa usingizi, unalala, ukiamka una amani ile ile. Na ndivyo Yesu ambavyo anahitaji aweze kukufariji wewe uliyekata tamaa. Lakini pia kuna watu ambao wako kabisa na msongo wa mawazo, yeye ni mwaminifu, ataondoa misongo ya mawazo. Lakini pia wapo ambao wametingwa na changamoto za maisha, hawaelewi nini wafanye, kuna giza mbele ya maisha yao. Nataka nikwambie wapo ambao nitakuletea shuhuda siku moja, na wewe ambaye unataka uweze kuona matokeo katika maisha yako juu ya utumishi wako, juu ya wewe kuwepo duniani, onja baraka kwa kumtumikia Mungu sasa hapa. Kumbuka namba hizi za simu ndizo zinakuhusu pia kuiweka imani yako kwa kuchangia pia huduma hii, kwa kuwezesha huduma hii. Huduma ya Bwana inapokuwa haina uhitaji, ndipo baraka za Mungu zinaonekana kwa watu ambao wapo wanaendelea kusikiliza ujumbe kama huu, ujumbe wa kukutia moyo. Tumwamini Kristo, maana yeye ni mwaminifu na amesema anakuja kutuchukua, kutupeleka katika uzima wa milele. Umejiandaje rafiki yangu? Mimi na wewe natamani Yesu atukute, tushikane katika mikono kule mbinguni, tupongezane kwa kuingia katika uzima wa milele. Basi Mungu akubariki sana. Endelea kusupport, endelea kuchangia huduma hii, na Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante sana. Basi katika siku ya leo Baba ametaka niseme neno moja dogo. Niko eneo fulani ambalo Ni kwa dharura, lakini nimeona nisifike bure hapa, nikaona naweza kusema jambo lolote kwa mtu yeyote likamsaidia. Unajua, uwe tayari kwa wakati wowote unaokufaa na usio kufaa. Yaani unapotembea unaisikia sauti ya Mungu, kwa sababu unaijua sauti ya Mungu kwamba anahitaji unene, na ndio maana ninanena kila mahala. Sasa basi, sikiliza neno hili. Yoshua 1 mstari wa 6 mpaka 9. Anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda huko mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana. Sikiliza, katika maisha yako unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia ambayo ni duni, ni familia ambayo imepita kwenye changamoto nyingi, ni familia ambayo haieleweki, ni familia ambayo ni ya kishirikina, ni familia ambayo haina CV, haina sifa, na wewe ukawa umezaliwa kwenye familia hiyo. Lakini nataka nikwambie, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sikiliza, wewe unafanyika kuwa kiumbe kingine. Wewe unafanyika kuwa kiumbe cha tofauti. Maanake unahamishwa kutoka kwenye ukoo huo ambao uliopo, ukoo ambao ni wa kishirikina, ni ukoo ambao ni wa tofauti tofauti. Unahamishwa, unaletwa katika ukoo wa Kristo, maana unakuwa ni mtoto wa mfalme. Sasa sikiliza, maana yake kama watu hawakuweza kuziona baraka kwenye ukoo wenu, hawakuweza kumiliki magari, hawakuweza kujenga majumba, hawakuweza kumuona Mungu katika maisha yao akitenda, hawakuweza kuona amani, hawakuweza kutendewa mambo makubwa, hawakuweza kuwa watu wasomi. Sikiliza nikwambie, unapozaliwa wewe, kama jinsi ambavyo Musa alikuwa akiongoza wana wa Israeli, lakini wakati amefika stage, amefika mpakani, Musa akawa ameitwa na Mungu ili kusudi maisha yake yafikie kikomo. Musa alifia katika mpaka wa Kanani na Misri, alifia kwenye mpaka pale. Sikiliza nikwambie, ndipo warithi waliofuatia walikuwepo wakina Joshua, kuna Yoshua ambao sasa waliendelezwa kuendelea katika safari ile ya kuwapeleka wana wa Israeli katika mji wa wapi? Wa Kanani ambao Mungu aliwaahidia. Sasa nataka nikwambie, ina maana kwamba inawezekana wewe ni miongoni mwa watoto katika ukoo ambao umesimulika katika historia mbaya mbaya. Lakini nataka nikwambie, wewe unapompokea Yesu Kristo, Mungu anataka uweze kuonyesha utofauti. Uwaonyeshe Mungu wako na wamuone Mungu wako, uanze kuwalisisha, uanze kuwapatia, uanze kuwaonyesha baraka za kimungu, uanze kuwabadilishia fikra hao ndugu zako, wazazi wako, mama yako, mke wako, yani wote wanaokuzunguka katika ukoo wako, babu yako, ndugu yako, anza kuwabadilishia fikra. Wewe ndiye utakayefanyika kuwabadilishia mitazamo. Walikuwa na mitazamo ya kiumaskini, walikuwa na mitazamo ya kuto kuolewa kwa ndoa, walikuwa na mitazamo ya kuto kumiliki katika ulimwengu huu, walikuwa na mitazamo ya kuto kumiliki magari, walikuwa na mitazamo ya kuwa watu wa chini wa kawaida, walikuwa na mtazamo wa kuto kufikia hatua kwenda kuuliza kwenye maduka ya watu ambao wanaitwa matajiri, wanaogopa hata kwenda kupita pale kuuliza. Sasa wewe ubadilishie mtazamo. Ukizaliwa na wewe ukaokoka katikati ya ukoo wako ambao hauna historia nzuri katika mafanikio ama katika chochote kile kinachohusiana baraka ama katika Mungu ama katika kumjua Mungu. Sasa wewe unapofanyika umepokea Yesu katikati hapo, na ndipo sasa Kristo anahitaji sasa uwabadilishe fikra ya watu. Unahitaji sasa wewe uwe nuru kuangazia, wewe uwe nuru kubadilisha fikra zao. Unajua watu ambao walikuwa wamefungwa na shetani, inawezekana fahamu wa ukoo wako wa watu mbalimbali, kaka zako, ndugu zako, wote wamefungwa fahamu zao. Ina maana kutokana na mitazamo, malezi, mazingira shetani alivyowafunga kuanzia wazee wao, kuanzia ndugu zao, kuanzia Kuanzia mababu na mababu wamekuwa na mentality moja za kufikiri kwamba wao ni watu ambao sio wa kufanikiwa, sio watu wa kumiliki, sio watu wa kuvaa nguo nzuri, sio watu wa kununua kiatu cha 500,000, sio watu wa kuvaa nguo ambazo zinaeleweka eleweka. Ni watu ambao wanaweza wakaenda sokoni na shilingi 50,000 ambazo kama za Tanzania, wanaenda kulazimisha kuleta nguo nyingi za kutosha, kwamba 50,000 tu ama shilingi 10,000, wanabeba humo nguo za mama, anabeba humo nguo za baba, anabeba nguo humo za watoto, anabeba nguo za mama. Yani hiyo shilingi 10,000 au shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo sasa nisikilize, unapokuwa umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi maisha yako, Bwana anakutaka ubadilishe fikra za ndugu zako, ubadilishe mtazamo wa marafiki zako. Anza na familia yako, anza na ukoo wako, anza na ndugu zako. Sikiliza, anza kwanza nyumbani mwako, anza nyumbani mwako, anza kubadilisha fikra, uwalisishe kama jinsi ambavyo Yoshua alipokuwa ameondokewa na Musa, Musa akamwachia kijiti, Musa akamwachia kijiti, na ndipo alipomwachia kijiti, ndipo sasa Mungu anamwambia, sikiliza Yoshua, wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa mji ambao niliyewaidia hao watu, nataka uwapeleke, uwakabidhishe, ukawarithishe pale nilipokuwa nimewakusudia. Wanatakiwa wakazione baraka, wanatakiwa wakamuone Mungu wao, wanatakiwa wakaone kuinuliwa, wanatakiwa wakafurahi, wanatakiwa wasilie tena, wanatakiwa wasiomboleze tena, wanatakiwa wasijione duni tena. Walikuwa wanajiona duni Misri, walikuwa wanajiona watumwa Misri, walikuwa wanajiona watu hawafai. Sasa wewe nimekuchagua tena, baada ya huyu mtumwa wa mtumishi wako, kaka yako, ndugu yako, rafiki yako, wewe baba yako amekufa, wewe upo sasa kwenye ukoo huo, unaambiwa sasa wewe unatakiwa wewe ndio uchukue kijiti cha baba yako, unatakiwa uchukue kijiti cha mama yako, usimame na wadogo zako, ubadilishe fikra, simama kama mama, simama kama baba, simama kama kaka, simama sasa ukawarithisha ndugu yako, kwa maana ndani yako ipo nguvu ya kuwarithisha, maana ndani yako ipo nguvu ya ushujaa. Anasema kwamba uwe hodari tu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sasa huwezi kuwa mshindi, huwezi kuwa shujaa kama ndani yako hakuna nguvu ya Mungu. Lazima uiruhusu nguvu ya Mungu iweze kuleta nguvu ya ushujaa. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa na Yesu ndani yako, ukiwa na Yesu uliyempokea, ukamshikilia vizuri, atakupa nguvu ya ushujaa, atakupa maarifa jinsi gani ya kuweza kupigania ndugu zako, kubadilisha future, kusaidia watu mbalimbali. Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie kitu kimoja. Fikia hatua, badilisha mtazamo wa ndugu zako, kwa sababu ndani yako kuna ye Kristo. Anza na ndugu zako, anza na marafiki zako, anza na ukoo wako. Inawezekana. Yoshua anaambiwa kwamba wewe ndio nimekuchagua ukawarithishe watu hawa wakamiliki magari. Walikuwa sio wa kumiliki magari, walikuwa hawawezi kumiliki majumba, walikuwa hawawezi kufanya chochote duniani. Hapa Mungu ametupatia zawadi. Vyetu hivi vyote hivi vyetu ni vya kwetu, sio vya watu wapagani tu, sio vya watu wa shetani tu. Sisi tumepewa kumiliki, kutawala, kwa sababu ngoja nikwambie, wakati Yesu Mungu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawe, enendeni ulimwenguni, anasema kwamba nimewapa vyote hivi. Adamu na Eva wanaambiwa nimewapa vyote hivi, nendeni mkatawale, nendeni mkamiliki. Wanaambiwa Adamu na Eva wakatawale, wakamiliki. Sasa nataka nikwambie kilichowasababisha wasimiliki, unajua ni nini? Ni dhambi. Sasa kwa sababu ni dhambi wakanyang'anywa na shetani. Lakini wewe wazazi wako, sasa tunarudia kwamba kwenye ukoo wenu walikuwa ni waganga wa kienyeji, walikuwa ni maskini, wanakufa bila kuolewa, wanakufa wanazalia nyumbani, wanabebeshwa mimba nyumbani, hawafanikiwi. Najua kwenye ukoo wako wewe mwenyewe ndio unayejua. Nataka nikwambie kwamba hivi Kristo atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha ya ndugu zako kupitia wewe, kupitia wewe. Adamu na Eva walimwasi Mungu, wakazikosa baraka, na kwa sababu walizikosa baraka, sasa ndio hata wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe, nataka nikwambie, kwa sababu umempokea Yesu kwenye ukoo wako kuliko mababu zako na ndugu zako ambao hawakumiliki, sasa wewe unatakiwa uwe nuru ya ndugu zako, nuru ya ukoo wako. Angaza, badilisha fikra, walisishe sasa, walisishe mali. Wewe ndio umewekwa kuwa ndio mtu wa kuwalisisha. Anza kuwewe, wewe ndio unatakiwa uwe nguzo. Washikilie ndugu zako, usiwaache wadogo zako, Usiwache wajomba zako, usiwache mashangazi zako, waangalie hata wale watu walevi kabisa kwenu kule, watafute, kwa sababu wewe ni chemichemi, wewe ndio Mungu kakuteua kwenye ukoo. Angalia hata hao ambao umedharauliwa kabisa, walevi ambao hawaeleweki, wakawatafute. Ndio maana Yesu amekufanya kwenye ukoo huo, umeokoka wewe. Watafute ndugu zako, acha kuwachukia chukia, acha kuwatenga tenga, acha kwa sababu wewe unajitenga tenga wakati kwamba mimi nimeokoka. Huko sio kusudi la Kristo kukuokoa kwenye huo ukoo. Nenda kawabadilishe sasa, waanze kumuona Mungu, waanze kuwa na mawazo tofauti. Wewe ndio umechaguliwa kwenye ukoo kuwarudisha. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye ukoo wangu mimi ni mtu ambaye nataka nikwambie kwamba ni mtu ambaye kwenye ukoo wetu tulizalaulika sana. Lakini nataka nikwambie kwamba ni miongoni mwa watu ambao nimeleta heshima katika nyumba, nimeleta heshima katika ukoo wangu, mtu ambaye hakusoma kabisa. Ni kwa sababu ninatambua nimepewa jukumu la kuulisisha ukoo wangu, na safari bado inaendelea. Kwa hiyo hata we mwenyewe ikiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi chukua jukumu la kuwarithisha marafiki zako na ndugu zako. Chukua jukumu sasa, angaza, badilisha ndugu zako maisha yao, badilisha ndugu zako upeo wao, badilisha mama yako, badilisha ndugu zako wote, kwa maana wewe ndio utawarithisha ndugu zako. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.